E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, ambapo kwa taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba baada ya siku ya jana klabu ya soka ya Simba Sports Club kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la Muungano, kombe ambalo linaendelea kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar. Sasa rasmi klabu ya soka ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na wenyewe wametinga katika hatua ya fainali ya kombe hili baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya KMKM, timu kutokea kule kule visiwani Zanzibar, ambapo Azam FC walijipatia mabao kupitia kwa wachezaji wake Sopo ambaye yeye alifunga mabao mawili akifunga dakika 7 pamoja na dakika 42 ya mchezo, huku bao jingine la Azam likifungwa na mchezaji wake Chilambo ambaye alifunga bao dakika ya 9 na Idinado alifunga bao dakika 49, huku bao jingine la mwisho la Azam lilifungwa na mchezaji Kichindo ambaye yeye alifunga bao dakika 74, huku bao moja la klabu ya KMKM likifungwa na mchezaji Abrahman ambaye alifunga bao kwa mkwaju wa penati dakika 38 ya mchezo. Sasa tunategemea kuwa na fainali bora ama fainali yenye mvuto kati ya timu hizi mbili, Simba pamoja na Azam FC, ambapo timu zote hizi zenyewe asili yake ni katika jiji la Dar es Salaam, na timu hizi zimekuwa zikionyesha ushindani mkubwa pindi ambapo zimekuwa zikikutana katika michezo ya ligi mbalimbali ambapo zimekuwa zikishiriki. Ukizingatia katika mchezo wa mwisho ambapo timu hizi zilikutana, kwa maana mchezo wa ligi kuu ya NBC kule jijini Mwanza, timu hizi ziliweza kutoshana sare ya bao 1-1, Azam akijipatia bao lao mapema kupitia kwa mchezaji wake ambaye hivi sasa hana mahusiano mazuri na klabu hiyo, kwa maana ya Prince Dube, ambapo Simba wao wakasawazisha kupitia kwa mchezaji wake Clatous Chota Chama, faulo ambayo ilipigwa moja kwa moja na kuelekea kuingia katika lango la Azam FC. Mchezo huo ulikuwa una ushindani mkubwa, lakini licha hivyo, kwenye michezo mingine ambapo timu hizi zimekuwa zikikutana, imekuwa ni michezo fulani ambayo inakuwa ina ushindani mkubwa baina ya timu hizi mbili. Sasa wanakutana katika fainali kule visiwani Zanzibar, fainali ambayo Simba Sports Club anahitaji sana kuhakikisha kwamba anarejesha hali ya utulivu katika kikosi chake pamoja na uongozi mzima wa timu hiyo ya Simba, bila kuwasahau mashabiki ambao mpaka sasa wamepoteza imani na timu yao ya Simba Sports Club. Wamekuwa wakizungumza maneno ya hapa na pale kwamba timu yao sasa hivi kila mtu ni mbovu, wengine wanasema wachezaji ni wabovu, wengine wanasema uongozi ni mbovu. Sehemu sahihi ambapo Simba Sports Club ina nafasi ya kujiuliza na kujitetea ni katika michuano hii ya Kombe la Muungano, ambapo wakichukua kombe hili tena mikononi mwa Azam FC, basi watakwenda kuzizima zile kelele zote ambazo zimekuwa zikizungumzwa mitaani kwamba Simba Sports Club ni timu mbovu, ukizingatia juzi tu ametoka kupoteza kwa mtani wake katika mchezo wa dabi kwa mabao 2-1. Hivyo wanahitaji sana hii fainali, na Azam FC na wenyewe wanahitaji sana hii fainali kuhakikisha kwamba wanaendeleza ubora wao ambao wamekuwa wakionyesha kwenye michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakicheza. Azam FC amekuwa na ushindani mzuri, amekuwa ana mwendelezo mzuri wa matokeo, hivyo tutarajie kuwa na fainali moja bora sana kuwahi kutokea ambayo hatukuitegemea mapema hivi kuweza kutokea. Na ukizingatia baada ya mchezo huu timu hizi zitakuwa zikikutana tena katika ligi kuu ya NBC kuhakikisha kwamba wanahitimisha mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa rasmi wanakutana kule kwenye fainali visiwani Zanzibar, Simba dhidi ya Azam FC itakuwa fainali bora. Sisi kama Mbayu TV tupo tayari kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea katika michuano hii ya Kombe la Muungano, kombe ambalo linarejea baada ya takriban miaka 20 kupita bila kombe hili kuchezwa. Langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Na nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kuwa wa kwanza kufikiwa na habari pindi tunapokuwa tunazipandisha. Lakini pale Instagram nakumbusha tena, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zina umuhimu wewe kuweza kuzipata na wewe kuweza kuzijua. Na ili kufanikisha kuweza kuzipata, basi hakikisha kwamba unatufuata kote huko. Hapa YouTube kama nilivyosema, hakikisha kwamba una subscribe. Nikutakie tu uwe na wakati mwema.